Sambamba na hilo, napenda kuwapongeza wanufaika wote wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa kwa kuja kuitikia wito wangu huu. Ndugu yangu mmoja anasema wanasiasa tunanenepa na kunawiri kwa watu kujitokeza na wakatushangilia na kutupigia vigelegele. Ningetoa wito huu wa kukutana na nyinyi afu nikawakuta mmekuja watatu, ningekosa usingizi leo, kwamba mabwana ndo wamenichoka kiasi hiki, lakini nawashukuru mmedhamini usingizi wangu wa leo. Asante. Damas Mparo, ambaye moja ya kauli zake nzito sana, sijui kama muo mnazisikia, anasema linapokuja swala la masuala ya sanaa kwenye wizara hii, waziri ni mimi. Yaani hayatakiwi hata kupita kwake, yanaanzia na kuishia kwangu. Kwake huwa yanakwenda kama taarifa, na nafurahia kufanya kazi na yeye. Mungu amweke. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais aliufufua mfuko huu kwa sababu kuu moja ambayo ni kutusaidia sisi kama wasanii hasa kwenye masuala ya kiuchumi. Na hii wala hakuna ambaye anabisha kwamba ni fursa kubwa ambayo ilikuwa imejitokeza na ambayo haikuwepo kwa muda mrefu, na Mheshimiwa Rais kwa huruma yake hakulazimishwa na mtu yeyote, akaamua kwamba atuwekee fedha ili tuanze kukopeshana na tunufaishe kwa kufanya miradi mbalimbali ya kisanaa. Sasa wakati mwingine mvua ikinyesha ndo tunafahamu panapovuja, ilibidi tuanze ili tujue tatizo liko wapi. Na kama ambavyo mnafahamu, mwanzoni mfuko ulikuwa unatoa fedha wenyewe, lakini baadaye baada ya sintofahamu pale katikati ikabidi zipelekwe kwenye mabenki. Na moja ya facts muhimu kabisa ambayo mnatakiwa mjue ni kwamba hata wale defaulters, wale ambao wamekaa na hela za mfuko huu bila kuzirudisha, wote walikopeshwa wakati mfuko unatoa fedha wenyewe. Hakuna defaulter wakati mabenki yameanza kutoa fedha hizi. Hiyo inakuonyesha jinsi ambavyo watu wenye sanaa yao, wenye ambao ni sekta yao kimsingi, wanavyoifanya kazi hii sawa sawa. Wanapitia mambo, wanatupitisha kwenye mambo mengi, kunakuwa na njia ndefu ya mpaka mtu apate mkopo, lakini mpaka ukiupata wana uhakika kwamba utaweza kurudi. Sasa sisi tulikuwa tunahurumiana na tunafahamiana, kwa hiyo mikopo ikawa inatoka tu. Sasa ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi na njia unakuwa umeshaifahamu. Kwa hivyo pamoja na sintofahamu nyingi zinazotokea, malalamiko mengi yanayotokea kuhusiana na taratibu za kawaida za kibenki ambazo inabidi kuzipitia ili kupata mikopo hii, lakini sisi ambao tuna jukumu la kuhakikisha fedha zinawafikia, lakini na kuhakikisha fedha zinarudi, hili limekuwa nafuu na ahueni kubwa mno kwetu. Kwa hivyo hili la benki halitabadilika ndugu zangu. Tuambiane tu ni lipi ambalo linabidi lilegezwe, liimarishwe, lakini fedha kutokea benki zitabaki huko kwa sababu zinaturahisishia mambo. Sawa sawa jamani. Hii ni bora tukubaliane kabisa. Lakini mfuko huu mwaka uliopita ulitengewa jumla ya shilingi bilioni 1.6. Sasa hivi pamoja na kuongeza bajeti ya wizara yetu kutoka bilioni 35 mpaka bilioni 285 ambako Mheshimiwa Rais amekufanya, lakini mfuko pia umeongezewa bajeti yake kwa asilimia 87.5 kutoka bilioni 1.6 mpaka bilioni 3 kwa mwaka huu. Sasa ni fedha nyingi na ni fursa kubwa, na ni matumaini yangu utatufaidisha kweli kweli wasanii, kwa sababu ambao tuna sababu sahihi za kwa nini tunataka fedha hizi. Kwa tunaongea na mjumbe wa bodi hapa, miongoni mwa mijadala ambayo tunaifanya sasa hivi, mmojawapo ni kuona namna ambavyo miradi itakayokopeshwa isiwe ya kisanaa peke yake. Yaani wewe kama tunakufahamu ni msanii, tunafahamu kazi zako, umejisajili, umepitia mamlaka zote za kiserikali zinazosimamia sanaa yako, zinakufahamu, basi uweze kukopesheka hata kwa biashara ambayo sio ya kisanaa. Sababu nimekuwa nikijaribu kuongea na ndugu zangu wengi ambao wamekuwa na wakati mgumu kidogo kurejesha mikopo, na miongoni mwa mambo wanayosema ni kwamba walilazimika kutengeneza miradi ya kisanaa.
Na ambayo imeshindwa kurudisha fedha zile, wakati walikuwa na ideas nyingine nzuri tu za biashara ambazo zingeweza kuwasaidia kurejesha mikopo hii. Sasa sisi lengo letu ni kuwafikishia pesa lakini na kuzirudisha, na lengo la Mheshimiwa Rais ni kuwarahisishia mambo kiuchumi. Kwa hiyo haijalishi ukiwa unatengeneza mradi mwingine, unaajiri vijana wengine, na wewe ni msanii umeajiri vijana wengine wa Kitanzania, hakuna ubaya wote, hakuna dhambi yoyote kwenye kufanya hivyo. Kwa hiyo bado tunajadiliana tuone namna ambavyo tunaweza tukalifanya hilo vizuri, ili tusiwe na huku kukwazika ambako kunaendelea. Imesemwa hapa kuhusiana na ruzuku kwamba mikopo hii wakati inatolewa wote tulikuwa tunafahamu hii sio grant, hii sio ruzuku, hii ni mikopo na inapaswa kurejeshwa. Na interest rate mwanzoni ilikuwa 5%, 5% tu. Siamini hata kama kuna benki yoyote unaweza ukakopa ukapewa interest rate ya 5%. Kwa hiyo kulikuwa na unafuu na kulikuwa na umahususi kwenye aina ya mikopo na kiwango cha marejesho ambacho tunatakiwa kufanya. Sasa mikopo pamoja na malengo yake mengine, lakini inatakiwa kutoa ruzuku. Lakini ruzuku ni 15% tu ya mapato ya kiwango chote ambacho mfuko unao, na imekuwa ikifanya hivyo. Lakini lengo sahihi hasa sio kutoa ruzuku. Lengo ni kuwezesha kwa namna ya mikopo na fedha zile zirudi ziwanufaishe na wengine pia. Every single cent. Sawa sawa. Kila senti iliyotoka kwa Mama Samia na akapewa msanii lazima irudi. Sawa sawa jamani. Mimi hata hivyo nitakuwa mtu wa mwisho kuwa harass na kuacha muwe harass kwa ajili ya mikopo hii. Fedha hizi hazitakiwi kumpelekea lawama mtu yoyote. Aliyechukua fedha anatakiwa kurudisha fedha hizi. Tutakachofanya ni kuangalia utaratibu rahisi. Najua sio lengo lenu, hata hamtaki kupigiwa simu kudaiwa, kukumbushwa. Wengi nawajua, najua ni mazingira na hali zimekuwa si hali. Wakati wa kuchukua unaona kila kitu ambacho unacho kichwani kinaweza kutekelezeka. Baadaye ukianza kukumbushwa sasa kwamba siku ya kulipa imefika, kidogo kunakuwa na mushkeli. Sasa mimi nitakachofanya, namwelekeza mtendaji mkuu wa mfuko akae na nyinyi, sio wote kama hivi, mmoja mmoja, wale ambao wanadaiwa, na naomba mtoe ushirikiano. Ushirikiano ukishindwa kupatikana, hili la mimi kuzuia nyinyi msiwe harassed nitaliondoa. Sawa sawa. Na ana mamlaka kwa sababu ni taasisi ya serikali, anaweza kufanya vitu vingi ambavyo hamwezi kuamini vinawezekana. Sawa sawa jamani, na atakuwa na baraka zangu. Naomba mumpe ushirikiano, mkae naye upya ku restructure namna ambavyo mnatakiwa kurudisha mikopo yenu. Kama ulikuwa unatakiwa kurudisha, mtu anayelipa nyingi zaidi analipa hela ngapi kwa mwezi?
2,083,000.
2,083,000. Basi tufanye restructuring, awe analipa nusu ya hiyo, 75%. Vyovyote, ili mradi pesa iwe inarudi. Na hii ina maana moja tu, taongeza muda sasa. Kama kuna mtu alikuwa anatakiwa kulipa kwa miaka miwili, manake kama tunampa 50% inamaanisha atalipa kwa miaka 4, lakini pesa ziwe zinarudi.
Viongozi wetu tumekuwa tukishukuru, na mwambie mama tunazidi kushukuru sana kwa huu mkopo. Inawezekana baadhi yetu tumekuwa na changamoto moja au mbili za kushindwa kurejesha mkopo kwa wakati, lakini kwa namna fulani nafikiri wengi wamejaribu kurejesha, na hii ya kupunguziwa ambayo umesema tutakaa na mama itazidi kutufanya turejeshe. Kwa nafasi yako, najua utakaa na mama, mwambie mama tutarudisha zote, wala kusiwe na wasiwasi wala uoga. Ametupa nafasi, ametuona, hatuwezi kuwa hatuna adabu na nidhamu tukaukosea heshima mkopo kama ulivyosema. Kwa hiyo swala la kutokurudisha lifutwe, na tutakaa pia wenyewe kwa wenyewe kusisitizana kwamba jamani, hizi hela lazima zirudi. Yaani itakuwa kama vikoba vile vinavyotolewa vile, si unajua nakaaga bana, wewe hujatoa. Kwa sisi wenyewe tutakemeana. Hata pale nilikuwa naangalia pale nilipokuwa Wanakaribia karibia, wengine wako nusu, inshallah tutamaliza. Mheshimiwa Naibu Waziri, usiwe na wasiwasi, tutalipa. Lakini nilikuwa nimekaa na wenzangu pale, wanasema kwa sababu ya brand vitu vingine hata naibu ameshindwa kuvisema, lakini kiukweli tungekaa wenyewe tungeongea open kabisa, kila mtu aseme, aongee, tuangalie. Pengine ungekuja na kitu kingine kizito cha kutusaidia kuliko hiki, kwa sababu kila mtu akitoa hadithi yake hapa, kuna hadithi zingine nazifahamu hapa, ukizisikia mheshimiwa utatamani kuidhinisha zingine zitoke haraka haraka. Kuna vitu, kuna wengine wamekwama kwa namna ambayo sisi unajua tunaongea, sisi tuliopewa mikopo hasa wa filamu tuna group letu tunaitwa la watu ambao wamesaidiwa na Mama Samia, kwenye nani yake imeandikwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunakaa kuangalia namna gani mtu kakwama, kwa sababu sisi kazi yetu ni film. Kama katika huko alikopewa kuna mahali kakwama, ama katika project amekwama. Kwa hiyo wengi wetu wana hadithi zingine ambazo ukizisikia ungesupport zaidi ili zirudishwe. Ndio maana nakwambia swala la kurudishwa tusiwe na wasiwasi, zitarudi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.